Mheshimiwa Waziri, leo ni mwendelezo tena wa kusaini makubaliano haya ambayo yatazihusisha taasisi zetu zote tulizonazo. Huku kwetu tuna TANESCO, Zanzibar mna ZECO. Huku kwetu tuna TPDC, ninyi mna ZPDC. Sisi tuna EWURA, ninyi mna ZURA. Tuna PURA, ninyi mna ZPRA. Hizi taasisi zishirikiane. Na tumesaini leo sio kwa ajili ya kupiga picha. Jamani wataalamu, mtufanyie hisani jambo moja, kwamba siku ya leo tulivyokuja hapa kuonekane tofauti. Kwa sababu tunaweza kuwa wazuri sana wa kusaini na kusema maneno mazuri sana siku ya kusaini, hafu hakuna kinachotokea. Mimi itaniumiza sana, na mimi nitakuwa namuuliza katibu mkuu mara kwa mara. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kuwa na timu ndogo ya kufanya ufuatiliaji wa haya tuliyosainiana kama yanatekelezwa. Hata kama kuna mkutano mmoja umefanyika baina ya TANESCO na ZECO, huo uwe recorded kwamba kuna kitu tumefanya pamoja ZECO na TANESCO, ili mwisho wa mwaka tupime tumefika wapi. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie Wizara ya Nishati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahakikisha kila tulichokubaliana tunakifanyia kazi. Mwambia Katibu Mkuu, hata tukipata fursa za mafunzo ndani au nje ya nchi, kama ni watu 10, basi tudedicate nafasi kwa ajili ya watu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mnafahamu kuwa nchi yetu sasa lazima tuende kwenye nishati safi ya kupikia. Tunao mkakati wa nishati safi kwa ajili ya watu wetu. Sisi Wizara ya Nishati tumeona msisitizo huu wa kuwasisitiza watu kutumia nishati safi usikomee Tanzania bara. Tumekubaliana na Katibu Mkuu tayari ameshaliratibu hili, na nakushukuru sana Katibu Mkuu kwa wepesi huu. Tumeamua walau kwenye promotion stage na Zanzibar tufanye. Kwa hiyo wizara inayoshughulika na masuala ya muungano chini ya waziri wetu Dr. Suleiman Jafo, tumetoa mitungi ya gesi ambayo tutafanya promotion pamoja na maeneo mengine, lakini na Zanzibar itahusika. Mahitaji ya umeme Zanzibar yamekuwa makubwa, utalii umekuwa mkubwa, viwanda vinajengwa, biashara zinakuwa. Hatuwezi kuwa na 132 tena, haitutoshi. Lazima tuwe na transmission line kubwa, na tunakusudia kuanza kujenga transmission line 220 kVA, na hii itawapelekea umeme wa Zanzibar kwa uhakika zaidi kuliko ilivyo sasa.
Leo hii ni kama vile tuna cement mashirikiano yetu, tunayaweka katika document kwa maana ya MOU, Wizara ya SMZ na Wizara ya SMT katika sekta ya nishati. Lakini ukweli kama alivyosema, mashirikiano yetu yalishaanza siku nyingi, yameanza siku nyingi kupitia sekta zetu mbalimbali, lakini taasisi ambazo ziko chini ya wizara zetu kama alivyosema kaka yangu Mramba pale. Bahati nzuri wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini ina sekta kuu tatu ambazo kwa kweli tumedivert katika wizara tatu tofauti za SMT. Na Wizara ya Maji tulishafanya tukio kama hili siku nyingi. Wizara ya Madini tulifanya tukio hili, na kwa bahati njema sana tulipotekeleza tukio kama hili kwenye Wizara ya Madini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kipindi hicho ulikuwa waziri wa wizara husika. Sasa sielewi Mungu ana neema zipi au ana malengo gani katika hili. Umetia saini kwenye Wizara ya Madini wewe, na unakuja kutia saini kwenye Wizara ya Nishati, sekta ya nishati, tuko na wewe mheshimiwa. Mungu akubariki sana kwa kweli.
Katika tukio hili muhimu la kuimarisha mahusiano kati ya Wizara ya Nishati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Memorandum of Understanding. Hapa kuna taasisi pia zimewakilishwa, iko TANESCO, iko ZECO, iko ZPDC, iko TPDC, iko ZURA, iko EWURA na PURA. Na mheshimiwa, tumekutana wote hapa Kwanza kabisa kusimenti mahusiano yetu ambayo yameanza siku nyingi, mashirikiano ya namna mbalimbali ambayo yalianzia katika ngazi ya taasisi. Lakini pia mahusiano hayo yalipelekea kuwa na makubaliano kama haya kwa taasisi zetu ambayo yalifanyika mapema nadhani mwaka jana mwishoni. Na katika mahusiano hayo taasisi zetu zilisaini makubaliano ya kushirikiana katika maeneo yafuatayo. Kwanza, maeneo ya kushirikiana kwenye tafiti mbalimbali, lakini pili, maeneo ya kubadilishana uzoefu; tatu, maeneo ya kubadilishana takwimu; na nne, maeneo ya kushirikiana katika kazi zinazofanana.
Tumeweka saini ili kujenga mashirikiano yasiyo na shaka ndani ya wizara zetu hizi mbili. Haya yote yanatokana na mitazamo ya marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunakushukuru sana. Tunapoizungumza Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar, mkono wa Dr. Doto Mashaka Biteko upo. Tumeshirikiana akiwa madini na leo akiwa hapa kwenye nishati. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakati uko madini umetuachia baraka kubwa na neema. Ni juzi tu, ilikuwa ni tarehe 9, mkutano wa geoscience wa Tanzania ni wa kwanza kufanyika Zanzibar kihistoria. Na hii inatokana na haya mashirikiano ya dhati kabisa ili nchi yetu iweze kusonga mbele.